Kulingana na Francis Wambua ambaye ni mwakilishi wa wadi wa Kinanie, ujenzi wa mabwawa wa kibinafsi kando na bawa la Sikia umechangia kuzua njia ya maji, hivi basi wakazi kuhangaika kutokana na ukosefu wa maji.
Ghadhabu na mori yashuhudiwa katika eneo la Sikia Kinanie, kaunti ya Machakos, huku wakazi wakilalamikia uvamizi wa mabwawa ya maji ya jamii na uwekezaji wa kibinafsi. Bwawa la Sikia linadaiwa kuwa kwa muda wa zaidi ya miaka 5 halijakuwa na hata tone la maji. Hali hii imesababishwa na kujengwa kwa bwawa la kibinafsi kando ya bwawa hili ambako kumechangia kuzuiwa kwa njia za maji za bwawa Sikia.
Yes, haijaweza kuingia maji maana kuna mtu alikuja akablock maji na akaweka water pan yake, na sisi hatuna shida na hiyo, maana tuna encourage watu wa harvest maji as much as possible but not at the expense ya wananchi.
Mwakilishi wadi Kinanie Francis Wambua anadai kuwa wawekezaji hawa wa kibinafsi wamenyakua sehemu ya ardhi ya ekari 5 iliyotengwa kwa ujenzi wa bwawa la maji la jamii.
Kuna mwekezaji mmoja ambaye amekuwa akinyakua ardhi ambayo imetengwa ya umma, na ukiangalia upande huu kuna dam ama water pan ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kuweza kusaidia umma.
Huku uhaba wa maji ukizidi kuwakumba wakazi hawa, serikali kuu na serikali ya kaunti inaomba kuingilia kati na kutatua mizozo hii ya mabwawa Kinanie.
Kina Makau, kina Wavinya, kina Kavyu, kina Chief, kina County Commissioner, kina Ruto, muingilie katikati. Machakos tumetapika sana. Viwanja vya fabric zimechukuliwa sote na watu wale wako matajiri wamechukua viwanja vya fabric vyote huku Mathatani.
Mutheu Ndalana, Look Up TV.
Naam, shukrani sana.